Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, yeye ambaye ameweza kunipa kibali tena niweze kupata nafasi hii ili niwe ningali hai. Sio ujanja nimetumia, sio elimu, sio akili. Na wewe pia mtoto wa Mungu, sio kwamba ulikuwa mtakatifu kwa zidi wengine, au sio siasa, elimu, sio fedha ungeweza kutumia mimi na wewe ili tuweze kuifikia siku ya leo au saa hii, mimi na wewe tungali hai. Na ndio maana ninataka ujue na ufahamu kwamba ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Hatujawazidi wale wengine wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tumesikia taarifa, kuna ambao tumejionea sisi wenyewe kwa macho wakitutangulia. Sisi hatukuwa kwamba tulikuwa tunawazidi, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninaishi ni kwa fadhili, ni kwa neema tu. Unaishi ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wale wamepata ajali, sio kwamba wale wamelala wa kuamka, kwamba ulikuwa na wazidi au nilikuwa na wazidi, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu na ndipo tunaishi. Basi na ukaribisha mtoto wa Mungu katika safari yetu, tunamwambia Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo wangu safari. Maana yake niko safarini na wewe uko safarini, baba, mama, kijana, binti. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante kwa kuiona siku ya leo, na utuongoze wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tuweze kutenda mema yale ampendeza Mwenyezi Mungu, ili siku moja tumtukuze pamoja na wamalaika mbinguni. Haleluya.
Sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama. Haleluya.
Basi twende kuomba, tumuombe Mungu awe pamoja nasi na anze pamoja nasi, atupe kibali kamili cha siku ya leo. Jiandae mtoto wa Mungu ili tuende mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tumeelewa kwamba kuishi, kulala, kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili tu zako. Basi tunakutukuza, tunakuinua, tumeamini hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, Mungu wetu, Mungu na Baba yetu, wewe ambaye hubadiliki. Na ndio maana tunakusihi, tumeelewa kama wale ambao wamebadilisha majina yao sio kwamba tulikuwa tunawazidi au sio kwamba walikuwa wametenda dhambi kutuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi yako. Lakini tunakuomba tulinde na ukatuongoze katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ukatuepushe na uovu, utuangazie, angazia njia zetu na tutende mema akupendezayo. Basi ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu, tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Naja mimi peke yangu kwanza kwa ubinafsi, naomba kagua moyo wangu, nipeleleze moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika fikirio, mawazo, matendo au mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama ungetaka niajibike, au kuwahudumia watoto wako kama ungependa niwahudumie. Basi naomba nikanyange, nifinyange. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana Yesu, siweze nikajificha mbele ya uso wako. Unaniona, umeniona tangu ningali katika tumbo la mama, umeniona kabla sijazaliwa, unajua kulala na kuamka kwangu, na ndio maana niko chini ya miguu yako ninasema nifinyange, niponde, sifikie na siafa. Usikubali dhambi ikae ndani yangu. Kagua moyo wangu Bwana, ukaufue, nami nitakuwa salama. Nifue kama mfuaji anavyofua nguo. Unapokuta kabisa Ukikuta Baba nimekukosea, basi unioshe na unitakase unisafishe, ili nipate kibali kamili, ili nipate usogelea kiti chako cha enzi na kuleta watoto wako wa kiume na kike, na ndipo nitatimiza huduma ulioweka ndani yangu, nikikuwa safi moyo wangu Bwana ukiungana na moyo wako Bwana Yesu. Basi kubali, ninakuomba kila mara, ni jambo moja nitazidi kuliomba Bwana Yesu, siruhusu dhambi isikuwe na makao ndani yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Mwokozi. Basi nikubali ni walete watoto wako wa kiume na kike ambao wanakusanyika, wananyenyekea chini ya msalaba wako, wanakubali kufanya toba na msamaha, wanasikitika, wameamini, wameelewa uovu, wamehitaji kuoshwa na kutakaswa, wamehitaji warehemu mizigo. Bwana usinyamanze kimya. Bwana Yesu, wewe ndio sadaka ya dhambi zetu, wewe ndio sadaka, wewe ndio wokovu. Ukawaweke huru mtoto wako wa kiume na kike ambaye anajinyenyekesha, ambaye amekubali kufanya toba na msamaha, ukamfanye ukamweke huru, ili maombi yake asigeuke kuwa kelele, kwa kulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kumuweka huru. Asante kwa kuwa unaenda kumfanya kiumbe kipya. Asante kwa kuwa unaenda kumrehemu. Asante kwa kuwa unaenda kumfanya kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi au sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana ninakusihi basi nijaze maarifa yako, hekima. Chukua nafasi yangu, mimi nisinene, lakini we unene ndani yangu. Nipe ninene kama vile umekusudia kunena katika siku ya leo. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme katika siku ya leo. Baba, neno lako nisiongeze wala nisipunguze katika ujumbe ambao umeweka ndani yangu katika siku ya leo. Basi ninakusihi, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu wako kanifunike, malaika wako azunguruke maeneo haya, Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu, akaongozi watoto wako utaposhirika pamoja katika ibada ya maombi. Bwana ukakuwe pamoja nasi, ukatuunganishe mahali popote utapokuwa kutoka taifa ine. Bwana usiwachilie kamwe. Basi fungua mioyo yao ili neno la leo kiweze kuwasaidia tena, neno la leo ikawabadilishe, neno la leo kiwatie nguvu, neno la leo kiwape uchukia dhambi. Asante Bwana kwa wewe utaenda kutenda kulingana na mapenzi yako kama vile umekusudia kutenda katika siku ya leo. Basi namnyamazisha shetani na utawala wake akasikie kwamba hana nafasi ya kuidita ramasako rokota rikata rokota rimamasika nafunga na kuteketeza utawala wako Ibilisi. Hauna nafasi ya kuizuru ibada ya maombi, hauna nafasi katika maeneo haya. Ninafunga na kuteketeza, hausimuzuru mtoto wa Mungu mahali popote alipo, hauna nafasi kwa kuwa nimefunika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inaangaa, damu ya Yesu ndiyo inafunika mtoto wa Mungu mahali popote alipo, akiungana katika maombi haya. Asante Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nichukue kwanza nafasi hii ya kuweza kumshukuru, ya kuweza kushukuru kila mmoja. Ninachukua nafasi hii ili niweze kumshukuru kila mmoja ambaye anajitoa kuniombea, kutuombea. Nilisema kama sasa hivi tuko baada ya kuwa wanne. Kuna Patrick, kuna Rafaeli, kuna Jesca Joseph na kuna mwingine Anset ambaye ataanza huduma wiki ijayo. Basi mtoto wa Mungu, usisahau kuendelea kutuombea. Unajua kwamba kila mara ninasema kwamba bila kuniombea siwezi. Shetani Ibilisi napinga huduma kama hizi. Hafurahie watu wakikuwa wanakombolewa. Hafurahie watu wakikuwa wanarudilia Mwenyezi Mungu, wanatubu, wanaguswa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hafurahie watu wakipokea uponyaji. Ndiyo maana usiku na mchana hata acha kunitafuta, lakini kwa maombi yako mtoto wa Mungu, wewe ambao unajitoa, kwa wale wananiambia tunaenda mlimani, Wanajiachilia, maana yake wanajiachilia, wana chakula na kunywa, na ndio naita mlimani, kwa kuwa kajitesa kwa ajili ya kuombea huduma, kwa ajili ya kutuombea ili habari njema iendelee kusambaa ulimwenguni, ili habari njema iendelee kuhubiriwa. Nasema ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe wewe unatenga muda wa kuniombea, unatenga muda wa kuombea watumishi wa Mungu. Ubarikiwe tena na Mwenyezi Mungu, usinyamanze kimya, waombee watumishi wa Mungu usiku na mchana, usiende kusema kuwahukumu. Tenga muda wa kuwaombea, tenga muda wa kuwaombea, lakini ujue kwamba nami ninakuombea, nasi tunakuombea usiku na mchana. Ninavyoomba ninasema wabariki, walinde na wape afya wale wanaojitoa, wale wanaotuombea na wale wanaotunga mkono, na yule wote ambao na muda nasa ninasema mtoto wa Mungu, usisubirie kuniunga mkono wakati ninasema kwamba ninasafiri, kwa kuwa kila mara tunapo jua ninaomba kwa yule anayohitaji kuniunga mkono, kila mara unaweza kuchukua mawasiliano pamoja nami, au unajua mahali pale namba unazijua ambazo unaweza kutuma kwa msaada ili kwa ajili ya huduma. Basi mtoto wa Mungu, katika maandalio ya kwenda kuitangaza habari njema, msaada wako utazidi kuwa muhimu zaidi kwa ajili ya usafiri, kwa ajili ya matumizi. Basi na kuachia wewe ambao unazidi kujitoa, Mungu azidi kukubariki na kuongezea, aendelee kuinua, aendelee kubariki kazi yako, aendelee kuonekana ndani ya maisha yako na asikuachilie kamwe, na uzao wako ubarikiwe, na kazi yako ibarikiwe, na kila unaolifanya ibarikiwe kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana, nami nitazidi kukuombea. Mungu azidi kukutia nguvu, Mungu azidi kuwa pamoja na wewe na ukupa afya kama vile ye mwenyewe atakavyo. Asante mtoto wa Mungu kwa kuendelea kuniombea. Ninakuambia wewe wote ambao unabarikiwa na huduma hii, wewe ambao unabarikiwa na ujumbe unaopokea kila siku, usisahau kutuombea. Endelea kutuombea. Mungu aendelee kutupaka mafuta, Mungu aendelee kututia nguvu, Mungu aendelee kutuwezesha, Mungu aendelee kutupa afya na tuendelee kusonga mbele na kuendelea kuitangaza habari yake na kuendelea kumsikiliza na kumutii nasi kuupeleka ujumbe anaoweka ndani yetu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi katika siku ya leo mtumishi wa Mungu Rafaeli ndiyo aliyokuwa na kwa wale walio kwenye grupe alisimamia neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21, anaosema kila mtu, kila mtenda muovu anauchukia mwanga, haje kwa mwanga. Na ndio maana unaona wengi wanakuwa wanajitenga na binadamu, wanajificha ficha, kwa sababu kuna mambo wanaficha, kuna mambo wanayaficha. Anayotenda maovu anauchukia mwanga, anachukia mwanga, lakini watendayo mema wanakuja kwa mwanga na matendo yao aonekanie katika mwanga. Na ndio maana angalia, wengi wanajitenga, wanajificha, hawataki kuwa pamoja na wengine. Maana yake kuna mambo wanaoficha kibinafsi, wanaoficha kimoyomoyo, lakini Mungu anaona yote yale ambayo huwezi kujificha mbele za Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu akaendelea kusema kwamba tuangalie yale tunayotenda katika ufichoficho, tuangalie kama tunaishi katika nuru, tuangalie kama matendo yetu anatendekea katika mwanga, anaonekana katika nuru au anaonekana katika giza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ujumbe wa leo, nami ujumbe wa leo unakuambia kwamba ninaenda kuambia wale ambao wanataka kurudia nyuma, wale ambao wanapendezwa na dhambi, wanaendelea kuishi katika hali ya dhambi. Leo ninakutuma na kuambia tena, ili uache na dhambi. Mungu apendezwe na mtu anayekufa, hapendezwe na mtu anayoishi katika maisha ya uovu. Leo ninakuletea habari njema ya kuambia kwamba kubali kubadilika, kubali Mungu akufanye kiumbe kipya. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli. Nitasoma sura ya 18. Basi nitasoma mstari huyu wa 30 hadi mstari wa 32. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitahukumu Nitawahukumu nyinyi Waisraeli, kila mmoja wenu kulingana na mwendo wake. Tubuni na kuachana na makosa yenu, yasije yakawaangamiza. Enyi Waisraeli, ya nini mufe? Sifurahie kifo cha mtu yeyote. Hivyo tubuni ili mpate kuishi. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja leo kuniambia mimi, kuniambia wewe, wewe ambao bado unaishi katika hali ya giza. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ungali unaficha, unaishi katika hali ya dhambi. Inaonekana wengi wanafikia kwamba unasonga mbele na umeteuliwa. Inawezekana wewe umeteuliwa, lakini matendo yako angali ni matendo yanayoonekana katika giza. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni nani, lakini kazi unaoifanya ungali unajificha ficha, ungali unajificha ficha, unaogopa tena kwenda kwenye nuru, unaogopa tena kuwa na mawasiliano na wengine. Lakini leo ninakutuma mtoto wa Mungu na ukwambia kwamba Yesu anakuhitaji ukubali kubadilika, ukubali kwenda kwenye nuru na matendo yako na utumishi wako uonekane katika nuru. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ujumbe ninauleta ili uweze kusaidia, kwa kuwa Mungu amesema sifurahishwe. Haya, sifurahishwe na mtu yoyote anayokufa. Maana yake afurahishwe na anayokufa katika uovu, katika utenda dhambi. Dhambi ni utenganisho, jana nilisema dhambi inatutenga na Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mkono wa Bwana sio mfupi, wala masikio yake sio viziwi, ila siweza kutusikia, ila siweza kututawala. Lakini maovu, uovu ndio unatenganisha binadamu na Mungu. Angalia katika hali unaoishi. Kwa nini? Kwa nini unajipenda? Kwa nini unawadharau wengine? Tena hujaumba uweze kuweka hata nywele moja. Kwa nini unawatesa? Ushirikina utakusaidia. Wewe baba, wewe mama unaoishi katika hali ya ushirikina, leo ninakwambia habari njema. Ushirikina utakusaidia, hautakuepusha na kaburi. Ushirikina utaweza kukupa ufalme wa milele. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Na leo ninakwambia, na wewe unategemea waganga wa kienyeji, watakusaidia, watakupa uweze kuolewa, watakusaidia uweze kupata mtoto, watakusaidia upate duka iongezeke, upate mazao katika mavuno mengi katika mashamba yako. Ole, leo ninakwambia ole, ninakwambia ole. Lakini leo ninakwambia Mungu anasema kwamba hafurahishwe na mtu yeyote anayekufa. Kubali kumrudilia, kubali kuachana na uzinzi, kubali kuachana na usharati, kuwa na mume wa wake 10, kuwa mke wanaume kadhalika. Kubali kurudilia mume wako wa ndoa, kumsaliti mume wako, kumsaliti mke wako. Achana, kubali kumrudilia Kristo. Kristo anahitaji moyo wako, anahitaji roho yako, anahitaji akufanye kiumbe kipya. Haijalishi umeondoa mimba namna gani, umetoa mimba kadhalika, lakini Yesu leo ananiambia nikwambie, anahitaji, anakuhitaji. Kubali kutubu, kubali kutubu, atakufanya kiumbe kipya, ataiondoa ile roho ambayo imekuwa jiwe na ataiweka roho mpya. Haleluya. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana alikuwa anawaambia wana wa Israeli, hafurahishwi na mtu yeyote anayokufa, na kila binadamu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Neno la Mungu amesema kwamba Waisraeli, kila mmoja wenu kulingana na mwendo wake, kila mmoja wenu atahukumiwa kulingana na mwendo wako.
Tumusifu Yesu Kristo. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na mwendo wako, kulingana na mwendo wake. Na ndio maana leo kubali mtoto wa Mungu ubadilika, kubali kumwendea Kristo ambaye ndio sadaka, sadaka iondoaye dhambi, mwana wa kondo ambaye amejitoa, amekubali kutoa uhai wake ili aweze mimi niweze kukombolewa, wewe uweze kukombolewa. Tunakuwa huru ndani ya damu ya Yesu, ndani ya mwana wa kondo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unalia? Kwa nini unatoa machozi? Leo ninakwambia kwamba Kristo anakuhitaji. Kristo anahitaji nafsi yako, anahitaji kufanya kiumbe kipya. Kristo anakuhitaji kufanya kiumbe kipya, anahitaji kusaidie. Yesu angali yupo, mtoto wa Mungu. Lakini inawezekana unasikia sauti hii, unafanya moyo wako kuwa mgumu, lakini kila mara ninasema mwenye nyumba atakuja wakati ambao utegemee, atakuja wakati unaona kila kitu kiko shwari, kiko sawa, na ndipo maangamizi atakapokuja. Lakini leo, na ndio maana ninakwambia leo, habari njema hii ambayo inakuja kukusaidia ili ukubali, kubali kumrudia Kristo, kubali kumwendea ungali unaishi, kubali kubadilika ungali na muda. Muda wetu naenda haraka. Unakubali kuachana na wizi, unakubali kuachana na kiburi, kuachana na majivuno yanayosababishwa na utajiri. Saidia, tumia utajiri ya kuwasaidia wayatima, tumia utajiri kuwaona wayatima, wajane, wanaoteseka, maskini. Utajiri wako barikiwe, kuwaunga mkono watumishi wa Mungu, kuwaunga mkono, kusaidia makanisa. Kuna makanisa yanajengwa na hitaji msaada. Tumia fedha yako kuliko kuitumia kwa kuinua kiburi, kwa kuonesha kwamba hata wengi wanasema hata mtu naweza kumuua na mulipa, hata nywele moja aweze kuiweka katika kichwa cha binadamu. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe unakuja kukwambia kwamba Mungu anasema leo, ananiambia anasema, wewe mtoto utahukumiwa kulingana na mwendo wako, kulingana na matendo yako. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali utajiri wako unabariki nani? Mshahara wako unaopokea unambariki nani? Unambariki nani? Huku unaunga makono, huku unasaidia utumishi uendelee, habari njema ikasambaa ulimwenguni wote. Unasaidia, unaunga kanisa iendelee kusonga mbele, unaunga mkono watumishi wa Mungu, unawalisha wajane walio karibu yako, wanaoenda uchi, unawavika nguo hawa wayatima, hawa maskini, au unaona kwamba hawafai. Lakini sisi wote njia ya kwenda ni kaburini. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi una ndege, haijalishi una magari na magari, lakini kama huna Yesu, hauna Yesu moyoni. Leo ninakutuma Yesu anasema kwamba hataka nayo kufa, hafurahie nayo kufa. Leo ukubali ukanunue. Nunua uzima kwa Yesu. Nunua uzima kwa Yesu. Kubali kuwa mnyenyekevu. Kubali kuwaona wengine kama mnalingana. Kubali kuacha jaruzi. Wengine wanachukia, wanapoona mwingine anapata kibali kwa Mungu, wanamchukia. Jaruzi naingia, kijaruzi naingia. Hawampende tena, hawafurahie tena. Lakini nasema ore Mungu, kwa kuwa yeye anateula anavyotaka. Mtoto wa Mungu, kubali kuachana na jaruzi, kubali kuachana na jaruzi ili uweze kubarikiwa, ili uweze usonga mbele, ili uweke hatua ndani ya kiroho. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ujumbe wa leo unaokuja kukusaidia kila mmoja asije tupilieni mbali dhambi mlizonitendea, jipatieni moyo na roho mpya. Yeye aliwaambia Waisraeli, leo nakwambia tupieni dhambi mlizozitenda. Ananiambia na kuambia, anataka uweze kufanya tuliyomtendea Mungu, tupokee moyo mpya, tuvae moyo mpya, moyo unaofanana moyo wa Yesu, moyo wa Yesu ambaye ni moyo unaostahili kwenda kwenye nuru, sio wa kukimbia nuru.
Sio ukimbia nuru. Wengi wanakimbia nuru, wanajificha mbele ya binadamu, wanataka matendo yake yasijulikane, lakini Mungu anaona, anakuona tangu hujazaliwa, anajua mawazo yako, anajua fikirio yako. Unajitenga. Wanaona kama mnaendelea vizuri, lakini wengi wanaishi pamoja, hata ni watumishi wa Mungu, lakini hakuna uelewano, hakuna uelewano, ni hakuna uelewano. Unaenda kuambia wengine, utaambia nini? Mtoto wa Mungu anakushauri ukabadilike. Kubali kubadilika, kubali kutengeneza maisha yako. Yesu ananiambia nikwambie kwamba kubali kuvaa moyo mpya, kubali kuvaa moyo wake. Yeye iko tayari kufanya kiumbe kipya. Ukikubali leo, ukikubali kuchukia, kuondoa hasira, kuondoa majivuno, kuondoa majivuno yanayosababishwa na utajiri, anaosababishwa na cheo na kuwadharau wengine. Na kuna wengine hamuweze kukaa pamoja, hamuweze kula pamoja, kuona kwamba hamulingane. Kwa nini Mungu ameweka kaburi inapitia wote? Watajiri, maskini, wayatima, wajane, wanapitia wote, na ufalme wa mbinguni utaingia kulingana na matendo yako. Wewe ikiwa ni mtajiri, umetimiza ahadi yale Mungu aliyokuelekeza katika utajiri wako, kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wengine, kwa kujitoa, kuondoa majivuno, na utaonekana kule mbinguni tena, na utaonekana tena. Ingekuwa heri. Na ndio maana sikuwe mtu wote kujivuna. Sisi binadamu hatuko chochote. Maana yake mahali hapa tulipo na sio kwetu. Hatukila mara ninaukumbusha wewe ambao unawadharau wengine kwa sababu ya cheo, hautaenda na cheo hicho, hautaenda na fedha hiyo, hautaenda na chochote. Nimezaliwa mikono tupu na nitaenda kwa Baba na mikono tupu. Ndiyo maana ninasema linda roho yako, linda roho yako kuliko kitu chochote. Linda moyo wako. Maana yake mahali hapo ndipo anatoka nini? Anatoka uzima, chemchemu za uzima. Mithali sura ya 4, Mithali 4:23 hadi 25. Linda moyo wako, linda moyo wako kuliko kitu chochote. Maana yake hapo ndipo anatoka chemchemu ya uzima. Haleluya. Na tena ninakukumbusha waongozwaye na Roho Mtakatifu na ndiyo watoto wa Mungu, Warumi 8:14. Na Mungu anataka hao. Injili ya Yohani, Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24 inasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Itakuwaje ungali unamchukia mwenzako mnaotumika pamoja, ungali unamchukia na unaenda kuabudu, unaenda kanisani, unasema Bwana Yesu asifiwe, na wengine unamchukia, hautaki kumuona, hautaki kumuona, hautaki mkutane. Ni Mungu gani unaokwenda kumuomba? Ni Mungu gani? Ni Mungu gani unaendelea kumuomba na kusema Bwana Yesu asifiwe? Kubali kubadilika. Yesu amesema kubali kubadilika. Hatake ukufe, hatake mtu yeyote nao kufa. Leo kubali kumwambia nimekubali. Nimekubali. Kwa kuwa nasema sifurahie kifo cha mtu yeyote. Hivyo tubuni ili mpate kuishi. Mimi Bwana nimesema kubali kubadilika, kubali kuachana na ushirikina, kubali kuachana na wizi, kubali kujitoa. Leo ni nani anakubali? Sema unakubali kuachana na usharati, kumsaliti mume wako, mke wako. Unakubali kumpenda mwenzako mnaotumikana pamoja. Unakubali kushirikiana, unakubali kushauriana. Wewe baba, wewe mama, mume na mke, mnakubali kushauriana. Unakubali hautamsaliti tena mke wako, hautamsaliti tena mume wako. Unakubali leo, wewe binti, wewe kijana, kusema kwa heri uzinzi, kwa heri usharati, kwa heri. Kama wengine wanaoshuhudia akisema kwamba nilikuwa mzinzi, nilikuwa msharati hata katikati, lakini leo ninasema kwa heri.
Ninasema walikuwa tunazini pamoja, kwa heri, hamtaniona tena. Nimejua siri, nimejua kwamba kwa Yesu ndio kuna uzima, na nimejua kwamba Mungu anachukia dhambi, anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Lazima ili nimpendeze Mungu, ili nimwendee Mungu, ni lazima niichukie dhambi na mimi, ni lazima uichukie dhambi na wewe, ili umpendeze Mwenyezi Mungu, ili upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Huu ndio ujumbe wa siku ya leo, ukusaidie mtoto wa Mungu kuendelea kusonga mbele na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mungu hataki na mtu yoyote akufe, lakini anataka uweze kumrudilia, uweze kubadilika ili siku moja twende mbinguni. Wangapi wanahitaji kwenda mbinguni? Wangapi wanahitaji kwenda mbinguni? Sijui wewe baba, mama, binti, kijana, kama unahitaji kwenda mbinguni. Duniani kuna kitu, duniani inafunga watu inawafanya kuwa vipofu ili waone mambo anayopendeza ulimwenguni, huyu anayopendeza, lakini yote naishi ulimwenguni na mambo yote apendezaye anaishi na mwisho. Ni nani ameenda na mambo yote ya ulimwenguni? Mmewaona wengi wakiitwa marehemu, wamepeleka kitu gani ndugu yangu? Na ndiyo maana ingekuwa heri leo chukua mwamuzo ya kumwendea Kristo. Mwamuzo ni wako. Mimi ni mpaza sauti, ninatimiza kile Mungu ambacho amekusudia leo niweze kukitimiza. Amen. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Ninaomba Roho Mtakatifu aende kukusaidia na kukufundisha ili uelewe zaidi. E Roho wa Mungu, Roho mwaminifu na mwalimu, endelea kumfundisha mtoto wa Mungu mahali popote alipo, ili aweze kuelewa kwamba Baba yetu wa mbinguni afurahishwe na kila mtu yote nao kufa. Na ndio maana nasema kwamba tupeni dhambi na tumwendeye na kutubuni. Roho Mtakatifu fundisha kila mmoja, umuongoze katika njia ya toba ili aweze kupokea uwepo wako, Roho wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ni mwaminifu, utaenda ukamilisha tena kwa kila mmoja. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi na ukaribisha mtoto wa Mungu katika kipengele kingine ambacho tunaelekea katika kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea. Tunaingia katika kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Tunaenda kuombea mahitaji kwa wale waliotuma mahitaji, kwa wale wanaosumbuliwa na uganga na ushirikina. Mtoto yule ambaye anasumbuliwa, ambao au ametoka nyumbani kwa ajili ya ushirikina, haijalishi au hawezi kulala kusinzia, kuna mambo imo ndani yake anamsumbua, anamwamusha mambo ya kishirikina, haijalishi ameungana na mizimu. Leo ninaenda kuteketeza na kufungua. Ninaenda kutamka uzima juu ya mtoto huo. Ninaenda kutamka uhai juu ya mama huyo, juu ya baba huyo. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu na wale wengine waliotuma mahitaji mbalimbali, mahitaji ya kazi, mahitaji ya ndoa, mahitaji, wanahitaji amani ndani ya familia zao. Basi leo tumwambie tena, Yesu niguse. Ninahitaji Yesu akufanye kiumbe kipya. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Kubali kumwambia siku ya leo. Weka mkono juu ya yule aliyo mgonjwa. Weka mkono mahali panapoumia, ukiamini kama Mungu yuko mahali hapa aweze kukusaidia. Mungu yuko hapa ili aweze kukusaidia katika muda na saa hii. Usiangalie magonjwa yako ni magonjwa namna gani. Tumewaona wengine wakishuhudia makuu na maajabu Mungu amewatendea katika magonjwa ya sugu, magonjwa yaliyokuwa yanaonekana hawezekani. Hata madaktari wamesaini na kusema kwamba hawezi kapona, hawezi kapona. Lakini huyu Yesu hafananishwi na binadamu, na elimu inapoishia, uwezo na akili ya binadamu inapoishia, na ndipo anaanzia ya Mwenyezi Mungu. Mawazo yake na njia zake hazilingana na njia zake, hazilingana na njia za binadamu. Kama maandiko yasema katika kitabu cha Nabii Isaya 55 mstari yule wa 7 hadi wa 8. Na ndio maana twende mbele za Mwenyezi Mungu. Basi mwambie Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Magonjwa gatoweke, vile inavyotembea ndani ya mwili wako vitoweke. Haijalishi kuna mtu unamjua, unamfahamu, mko pamoja, ana vitu inatembea mbele ndani ya mwili wake imemsumbua muda kadhalika. Leo navunja Leo nitafuta kwa damu ya Yesu. Ninatamka uhai, ninatamka uzima juu yake mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Inua mkono wako muwekee. Haijalishi iko katika koma. Weka mahali ambapo umeambiwa kuna kansa. Weka mahali ambapo kuna vidonda, mahali ambapo kuna kivimbe. Weka mahali ambapo nasumbuliwa maumivu. Kwa imani, kwa ishara ya imani, inua mkono wako wa kulia, muweke mgonjwa huyo. Weka kifuani ambao hautikisike. Wewe katika hali ngumu, muweke yule katika koma. Tunaenda kuomba. Ninachokuambia mtoto wa Mungu, Yesu yuko mahali hapa. Na ninajua kuna ambao ataenda kuwafungua. Kuna ambao tena ushuhudia amewaweka huru, ambao leo hakuweza kuamuka, magonjwa tumbi kikuumia, lakini naenda kuachilia katika muda na saa hii. Nitaenda kuachilia. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti, ambao mbele muda na saa wanaungana na kuomba wakikutegemea wewe. Wanahitaji kuguswa na mkono wako Bwana Yesu. Nami ninasema asante kwa neno lako. Basi ninaanza kuletea wale ambao wameguswa na neno hili. Walikuwa katika hali ya usharati, hali ya ushirikina, hali ya uzinzi, hali ya wizi, hali ya chuki na kiburi na mambo mengine kadhalika, lakini hali ya ubaguzi, lakini neno hili limewagusa, hali ya kujitenga, hali ya kuwachukia wengine, lakini neno hili limeenda kuwagusa, imewachoma ndani ya mioyo yao. Bwana amekubali, wanasema nakubali kubadilika, wanakubali kuachana na ukahaba, wanakubali kuachana na uzinzi, wanakubali kuachana na uasherati, kuachana na kiburi na kuwachukia wengine, na kuachana na jaruzi, na kuachana na hasira. Bwana ukawatembelee. Ulisema kwamba kila mmea ambao Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa, na muda na saa hii ukaenda ukaongolewe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, roho ya chuki, roho ya ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa nchi, ikaenda kufutika ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo. Roho ya usharati, roho ya wizi, roho ya kiburi ikaenda kutoweka, roho ya hasira, roho ya jaruzi. Muda na saa hii Bwana ninakuomba, achilia damu yako, nitamke uhai, nitamke uhuru ndani ya mama huyo, baba huyo na kijana huyo. Roho zikateketeye, roho zikateketeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba basi iteketeye, omba ile roho ilikuwa ndani yako, ikikuwa ni roho ya kiburi, ikikuwa ni roho ya hasira, ikatoweke ndani yako, ikateketeye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu iliyotokea msalabani ikaende kudondoka basi, ikaweke huru mamasika, huru mamasika, huru mamasika, roko tarimakata, ikateketeze, ikaondoe roho ya uzinzi, ikaondoe roho ya ukahaba, roho ya hasira, roho ya kiburi, ikaondoke ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu roho ya hasira na kiburi, roho ya uzinzi, ya ukahaba, ya ushirikina, na rima takorokota, naifuta na kuitengwa ndani ya roho yako, naitoa kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Kila mmea ambao hujapandwa na Mungu, kila mmea umeingia ndani yako haujapandwa na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, unaongolewa, unaongolewa kwa jina la Yesu, unaongolewa. Enda kuomba mtoto wa Mungu, enda kuomba Bwana ya, enda kuomba, enda kumwambia Mungu, niweke huru, niweke huru, niguse nami ninafuta kwa damu ya Yesu. Kuna ambao kunawekwa huru katika muda na saa hii, kuna ambao kunawekwa huru kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kinadondoka, damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Ninafuta roho ya usharati, ninafuta roho ya uongo, roho ya uongo ndani yako, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, binti, nafuta kwa damu ya Yesu roho ya ushirikina, roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho inayowaka ndani yako ya uzinzi, nafuta rika sakoromokota, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Pokea uhai. Asante Bwana Yesu.
Basi ninasema pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa unyenyekevu na utii, pokea moyo wa kumtii Mwenyezi Mungu, pokea moyo, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea baba, pokea mama, kijana, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya. Ninaachilia uzima, ninaachilia moyo mpya, moyo wa kumtii, moyo wa kuishi sheria, amri za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na muda unaunganisha wale walio wagonjwa, wameshika, wameweka mikono mahali pale wanaumia. Bwana, wamegusa wengine ambao ni wagonjwa, katika jina la mwanako Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Wewe unayoitwa Adonai, wewe unaitwa Shalom, unaitwa Mungu wa amani, unaitwa Adonai, unaitwa Shaddai. Tazama katika jina la mwanako Yesu Kristo, watoto wako nasema waguse, wanaitamani kuguswa na mkono wako Bwana. Usinyamanze kimya, ninawaleta mikononi mwako muda na saa hii. Haijalishi ni magonjwa sugu, ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa ya figo, ni magonjwa ya preshe, amepungukiwa na damu, amepungukiwa na damu, ni magonjwa ya vivimbe tumboni, kuna vidonda, kuna mguu umevimba, hata umevimba, hata utembea atembee, tumbo imevimba. Haijalishi kuna magonjwa, ni magonjwa ya ushirikina ambaye anatembea ndani ya mwili wake. Mtoto aseme mtoto ni kulia, lakini muda na saa hii Yesu ulikuja kuangamiza kazi ya Ibilisi. Nami ninaachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako yenye utendaje, damu yake kamweke huru baba mama huyu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya shingo lako, juu ya kiuno chako, ndani ya tumbo lako, ikapite katika muda na saa hii, ikapite ndani ya ruwavuni mwako, ikapite ndani ya mgongo wako, ikapite ndani ya kichwa chako, ikapite ndani ya mafua yako. Unakuwa huru kwa damu ya Yesu, unakuwa huru. Magonjwa na achilia, magonjwa na achilia kwa tata torokoto trikatata rikasakorokota, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Natamka uhai, natamka uzima, ninatamka uzima ndani ya mtoto huyo, ndani ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo, ndani ya binti huyo, natamka uzima. Magonjwa katoweke, magonjwa kakuachilie, mafua kaachilie, magonjwa ya kansa katoweke, ukimwi katoweke ndani yako, magonjwa ya damu ya kupungukiwa na damu, magonjwa ya preshe, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya kifafa agatoweke. Achilie binti wako, achilie binti wako, achilie mtoto wako, agatoweke, agatoweke. Natamka uhai siku ya leo, natamka uzima juu ya mtoto wako, juu ya binti yako, juu ya kijana wako, akuwe huru kuanzia leo. Hii ndio siku yako, hii ndio tarehe yako, hii ndio tarehe yako. Karasakarikasako rimamasako rimamamasika rikorokota. Ninasema asante Baba, asante Mungu kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewaweka huru, asante kwa wale watoto ambao umeweka huru, asante kwa wale ambao umewaponya siku ya leo. Asante, utukufu na heshima ni vyako. Endelea kuwagusa, gusa wajazito, gusa wajazito ambao muda na sana naelekea kujifungua. Bwana usiwaachilie kamwe. Ninatamka uzima, kujifungua salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naifunika mikono ya daktari, mikono ya nursing, naweka mikononi mwako Bwana, ukaongoze wewe, ukafanye Bwana Yesu, na unaoelekea kwenye operation, upasuaji, naweka mikononi mwako, ukatawale na wewe Jehova. Vyombo watumikisha vyote na vifunika na vitagasa kwa damu ya Yesu. Operation, upasuaji Bwana, ukasimamiwe na wewe Mwokozi Yesu. Ukisimama mambo yote yatakuwa sawa, mambo yote yatakuwa sawa. Ulipo kuna amani, ulipo kuna ushindi, ulipo kuna amani, uonekane Baba. Asante Jehova Jire, asante kwa watoto wako, asante kwa yale ambayo unaenda kuyatenda. Utukufu na heshima ni vyako. Na kabisa familia hiyo inahitaji amani ndani ya familia yake, ndani ya ndoa yake, ndani ya watoto wake, kazini, nyumbani, mahali popote alipo. Bwana, ninaachilia amani. Mungu naitwa amani, wewe ni Jehova Jire. Anahitaji kazi, anahitaji kusoma, anahitaji Bwana ukuona mkono wako leo, akuone, akushuhudie.
Utukufu kurudilie wewe. Asante Mungu, nami naenda kutenda. Utukufu na heshima ni vyako, na yale ambayo sijayatamka Yesu kayakamize, Yesu kayakamilishe, ukawakabize kulingana na imani Bwana, na sifa na utukufu itakurudilia. Asante kwa uponyaji, asante kwa wale ambao umeweka huru, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale wamekuendea na wamekurudilia tena. Shukrani zote zikurudilia wewe Mungu, nami niko chini ya miguu yako, na tena nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie kila heri mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Naamini Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. Basi barikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akipenda. Amina. Ila usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Tutende mema, tuwaze juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi na tutatenda mema. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe tena na Bwana. Ubarikiwe na kazi yako. Ubarikiwe na watoto wako. Ubarikiwe na familia yako. Mungu aibariki. Mungu aibariki. Milango ikafunguliwe. Baraka ziingie ndani ya familia yako. Amina. Kwa heri.